Wapendwa, sikiliza, imefika mahali watu wengi wanajiuliza itakuwaje. Imefika mahali watu wengi wanajihoji maswali ambayo hayana majibu. Inafika mahali watu wanasema ngoja nisubiri kufa. Inafika mahali mtu anachoka, anakata tamaa, anaona mambo haiwezekani, anaanza kulaani, anasema ni bora nisingalizaliwa, ni bora nisingelikuweko duniani, ni bora nisingelikuweko chini ya jua. Kwa nini? Amechoka, haoni tena mlango mwingine, haoni tena njia nyingine ya kutokea. Mambo ni magumu ukienda kwenye familia, mambo ni magumu ukienda kwenye biashara, mambo ni magumu ukienda kwenye afya ndio usiseme, ukienda kwenye ndoa hapaeleweki, moto umewaka, hakuna kitu kilicho salama. Watu wanaona hapana, ona haya mambo hayaeleweki. Inafika mahali mtu anasema ni bora nikajiua, bora nijinyonge tu, bora ninywe sumu niondoke duniani. Watu wanachoka wasijue, lakini sikiliza mpendwa, jioni ya leo liko tumaini jipya, liko tumaini jingine tena. Tumaini hilo ni Yesu peke yake, Mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndio tumaini letu, huo ndio uzima wetu, huo ndio ushindi wetu, hizo ndizo baraka zetu. Na hata jioni ya leo ndio maana tuna ujasiri wa kuzisema habari zake, maana tunajua ya kwamba Bwana anaweza akainua, Bwana anaweza akafufua, Bwana anaweza akafanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa liko tumaini jipya, liko tumaini jipya ambalo Yesu anamwambia Martha, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Anasema mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Anasema Martha, sikiliza, hakuna jambo gumu linaloweza likashindikana, haliko lililo gumu lisilowezekana, yote yanawezekana. Watu wa Mungu sikiliza, kwa Mungu yanawezekana yote yaliyokuwa yameshindikana, kwa Mungu yanawezekana. Sikiliza nikwambie, una kazi moja tu ya kumwamini Yesu kwenye maisha yako. Una kazi moja tu ya kwamba Yesu ni Bwana, huyo awe pamoja na wewe. Hiyo ndiyo kazi moja ulio nayo. Hauna haja ya kuchoka, hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kunung'unika, hauna haja ya kusema mbona mimi inakuaje, inakuaje mimi tu. Hapana, yuko Yesu, Yesu peke yake ambaye hakuwahi kushiriki mazishi, hakuwahi kuhudhuria msiba. Huyu ndiye ambaye tunamwamini ya kwamba anaweza akafanya, anaweza akaleta baraka penye magonjwa. Yesu anaweza akaleta uponyaji, analeta afya njema kabisa. Sikiliza nikwambie, mahali palipo na msiba, Yesu anatoa huo msiba, anaachilia kicheko tena. Sikiliza nikwambie, mahali palipokuwa na laana, Yesu anapoingia anaachilia baraka hapo, anaachilia baraka hapo. Mahali ambapo madaktari walikuwa wameshindwa kabisa, Yesu akifika hapo uponyaji unaingia. Ni kwa nini amekuja Bwana wa mabwana Yesu? Watu wa Mungu sikiliza, watu wanasema haiwezekani. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa Yesu inawezekana. Maana nina ushuhuda, maana nina ushahidi. Nimeona kwa macho Mungu anavyotenda, nimeona kwa macho Mungu anavyofanya, anavyoinua watu wake, anavyoachilia baraka ya kweli, anavyoachilia amani ya kweli. Nimeona kwa macho, na ndio maana anapomwambia Martha, aniaminie mimi, ajapokufa huyu atakuwa hai, na aliye hai huyo mtu hatakufa milele kamwe. Watu wa Mungu sikiliza, kwa Yesu tuna uhakika wa maisha yetu ya sasa, tuna uhakika kwa Yesu wa maisha yetu ya baadaye, tuna uhakika huo. Hatuogopi chochote, hatuna hofu na kesho yetu, hatuna hofu na mwaka kesho. Watu wa Mungu sikiliza, tulio ndani ya Yesu wapendwa, tunaona neema, tunaona raha, tunaona tumaini jipya mbele yetu, tunaona uzima mwingine tena baada ya uzima tulio nao. Hayo ndiyo maono tulio nayo. Watu wa Mungu sikiliza, Bwana mwenyewe amesema kwenye maandiko matakatifu, anasema ninaondoka, ninakwenda kwa Baba, ninakwenda kuandalia makao, nitarudi tena nije niwachukue, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa tuna uhakika ya kwamba amekwenda, atarudi tena chini ya jua kuja Kuchukua walio watakatifu wake. Kwa jioni ya leo na kutangazia habari njema za Yesu ya kwamba Bwana Yesu yeye ndiyo ufufuo na uzima. Bwana Yesu wapendwa, ndiye anayebadilisha mambo. Yesu ndiye anaweza akaponya Bwana, ndiye anaweza akabariki Bwana, ndiye anaweza akainua Bwana. Bwana ndiye anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza akafanya. Yesu anaweza akafanya, anaweza akatenda. Kama unaamini, kama unaamini, Mungu anatenda kwenye maisha yako. Watu wengi sana hawajaona matokeo ya Mungu kwao kwa sababu shida ni imani walio nayo. Shida ni imani walio nayo, wala hakuna kingine chochote, wala hakuna kingine chochote. Wanaona kana kwamba Mungu hawezi, wanaona kana kwamba Yesu hawezi akafanya, wanaona hawezi akatenda. Ndio maana wengi sana wanatafuta njia zingine mbadala, wanatafuta njia zingine, wanaenda kwa waganga, wanadhani pengine kwa waganga ndiko kuna uponyaji, wanadhani kwa waganga ndiko kuna utajiri, wanadhani kwa waganga ndiko uko ulinzi, wanadhani kwa waganga ndiko iko amani. Watu wa Mungu, sikia, mganga hawezi kukupa amani, mganga hawezi kukupa utajiri, hawezi kabisa mpendwa. Na kama atakupa hivyo ni vya muda mfupi tu, anakuandalia njia ya kaburi lako. Sikiliza nikwambie, anaweza akakupa magari, ni kweli, lakini uwe na uhakika hilo gari linakupeleka jehanamu. Anaweza akakupa fedha, ni kweli, lakini uwe na uhakika hiyo fedha anakupeleka nayo motoni. Hivyo ndivyo alivyo shetani. Maana anasema ukinisujudia nitakupa haya yote. Ni kweli anaweza akatoa ili tu akuangamize, lakini maandiko anasema ya kwamba utajiri na heshima, tena utajiri utumuo unapatikana kwangu. Watu wa Mungu sikiliza, ni kwa Yesu peke yake huko ndiko kuna heshima, ni kwa Yesu peke yake huko ndiko kuna amani ya kutosha, ni kwa Yesu peke yake huko ndiko kuna ulinzi wa kutosha. Watu wa Mungu sikiliza, hauna haja ya kwenda kwa ganga, kwenda kutafuta tunguli ili kuzindika maisha yako. Hauna haja mpendwa ya kwenda kwa ganga ili kufanya mambo yawe sawa kwenye maisha yako. Njoo kwa Yesu uone anavyoweza akabadilisha. Njoo kwa Yesu uone anavyoweza akatenda, maana tuna uhakika na Mungu wetu. Na ndio maana mwambia Martha, mimi ndiye ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, huyu ajapokufa atakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuwa hai, atakuwa hai tena. Yeye anayeniamini mimi ajapokufa atakuwa hai, atakuwa hai. Anasema atakuwa hai. Anayeniamini mimi kazi yake itakuwa hai. Anayeniamini mimi biashara yake itakuwa hai. Anayemwamini Yesu maisha yake yanakuwa hai. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unaendelea na maisha yako ukazani yako sawa, lakini nataka nikwambie kama hauna Yesu hayo maisha bado hayako sawa. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 2, anasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa wa watu. Ukiwaona kwa jinsi ya mwili unaona ni wanadamu wanatembea, wanafanya biashara wanadamu, wanaingiza pesa wanadamu, wanakula na kunywa, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho hawa watu walishakufa miaka mingi. Ukisoma kitabu cha Ezekieli ile sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema ya kwamba Mungu anamtokea Ezekieli, anampeleka katika bonde, bonde limejaa mifupa. Ezekieli anatazama mifupa mikavu. Bwana mwambie Ezekieli, je, mifupa yaweza ishi? Ezekieli anasema Bwana wajua yewe. Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa hii ikawe hai, tabiri pumzi juu yao. Ezekieli akatabiri, ikatokea pumzi, ukatokea uzima. Yesu anamwambia Ezekieli, hili ni jeshi la Israeli ambalo limemwacha Bwana. Lakini Ezekieli aliona mifupa, lakini kumbe ni jeshi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi wa Mungu, sikiliza, unapokuwa na Yesu ndani yako, Wewe uko hai, wewe uko hai kimwili na kiroho uko hai, lakini kama ndani yako hauna Yesu, umekufa ungali bado unatembea. Umekufa ungali bado unatembea. Kama ni mazishi yalikwisha kufanyika tayari kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaona tuko na mfanyabiashara mwenzetu. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaona tuko na mwanamke mwenzetu, wanaume mwenzetu, kijana mwenzetu, lakini huyu yuko ndani ya kaburi. Sikiliza nikwambie, na ndio maana ukifuatilia maisha ya watu wengi wamezikwa kwenye makaburi, na ndio maana mambo yao wengi anakuwa anasuasua yaendi, anajaribu anafanya hiki akiendi, atafanya biashara haiendi, ataingia kwenye ndoa, ndoa ina mgogoro, afya imetengamaa, mambo kadha wa kadha magumu yanamsonga. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba mambo yamezikwa, yamefichwa mahali, na ndio maana mtu haoni kitu kingine kwenye maisha yake. Anasema ni afadhali mwaka jana, anasema ni afadhali jana. Ni kwa nini? Iko mahali wamezika huyu mtu. Watu wa Mungu, sikiliza, jioni ya leo iko neema ya ufufuo kwenye maisha yako, maana Bwana anasema aniaminie mimi, huyo atakuwa hai hata ajapokufa. Anasema maana mimi ndio ufufuo na uzima, atakayeniamini huyo mambo anaweza akawa hai, mambo yake atakuwa hai, hakuna kitu kitaharibika, maana yuko Mungu ambaye ni mchungaji wetu. Ukisoma kitabu cha Mtunga Zaburi ile sura ya 23 na fungu la kwanza, maandiko anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana katika bonde malisho yake ananilaza, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sikiliza nikwambie mpendwa, Bwana wa majeshi Yesu Kristo, huyo ndiye mchungaji wa maisha yetu. Utakapomwamini Bwana ataingia kwenye maisha yako, atachunga maisha yako, atachunga kama ni biashara, kama ni ndoa ataichunga, watoto wako atachunga, chochote kitakuwa salama, hakuna atakayegusa. Maana maandiko anasema ya kwamba awagusaye ninyi, huyo anagusa mboni ya jicho la Bwana. Hakuna mtu akagusa mboni ya jicho la Bwana akabaki salama, lakini ukiwa mikononi mwa Bwana utakuwa salama. Maandiko anasema ya kwamba yeye asiyetuachilia kututoa mawindo kwa adui zetu, huyo ni Yesu Kristo peke yake. Maandiko anasema ya kwamba huagiza malaika wakafanya kituo na kuwazungukia wale wamchao Bwana na kuokoa. Kwa Bwana anaweza akafanya, anaweza akatuma malaika kwenye maisha yako, anaweza akatuma malaika kwenye biashara yako, anaweza akatuma malaika kwenye ndoa yako. Bwana anaweza akawaagiza. Na ni maombi yangu jioni ya leo kwa wewe unayemwamini Bwana, aagize malaika kwako. Unayemwamini Bwana akuagizie malaika, akuagizie malaika Yesu, malaika wake waende pamoja nawe. Aagize malaika kwenye biashara yako, aagize malaika kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye afya ulionayo Yesu awaagize malaika wakuzingire pande zote. Jeshi lake la mbinguni liwe pamoja na wewe unapokuwa umelala usiku. Bwana agize malaika wakuzunguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, sikiliza. Inawezekana unaweza usielewe, inawezekana unaweza usifahamu haya mambo. Nataka nikwambie jambo moja. Unapomwamini Yesu, anakuwa pamoja na wewe nyakati zote, anakuwa pamoja na wewe. Unapomwamini Yesu, kwa jinsi ya mwili unaweza ukaonekana uko peke yako. Watu wakikutazama wanakuona peke yako, wakikuangalia wanakuona uko wewe tu. Lakini nataka nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho Yesu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara yako Yesu anakuwa pamoja na wewe. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine wachawi wanaweza wakaroga biashara zote, lakini biashara yako ikabaki salama. Wachawi wanaweza wakaroga ndoa zote, lakini ndoa yako ikabaki salama. Kwa nini? Una Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaweza karoga wengine afya zao zikawa ni afya mgogoro, wanashinda kwenye vipimo, wanashinda kwenye maduka ya madawa, lakini wewe mwaka unakatika, haujaona mafua, haujaona malaria, haujaona UTI, haujaona chochote. Ni kwa nini? Yuko Yesu pamoja na wewe anayekutegemeza. Wengine mambo yanaharibika, lakini unakuta kwako mambo yanakwenda sawa. Na ndio maana Bwana anapotokea anasema, sikiliza Martha, nimekuja mimi niliye ufufuo na uzima. Yeyote atakayeniamini huyo atakuwa salama. Atakayeniamini mimi hakuna kwake nitaruhusu mambo yaharibike. Anayemwamini Yesu hakuna atakayeruhusu afya iporomoke, haitawezekana. Bwana, tunaye mchungaji Bwana, tunaye mchungaji wetu Yesu. Watu wa Mungu, sikiliza, ni maombi yangu jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo, Mungu aliye hai, mwamini Bwana Yesu. Wapendwa, sikiliza, mwamini Yesu kwenye maisha yako. Wanawake, nisikilize jioni ya leo, amini Yesu kwenye maisha yako. Wanaume, amini Yesu. Vijana wenzangu, amini Yesu kwenye maisha. Ukiwa na Yesu wewe umepata vyote. Ukiwa na Yesu umepata uzima. Ukiwa na Yesu umepata afya tele. Ukiwa na Yesu, wapendwa, umepata ulinzi wa kimungu wenye majeshi ya mbinguni, makomando, malaika wa Bwana wanatembea pamoja na wewe. Unapokuwa na Yesu, inaweza ikatokea ajali wakafa wote, lakini ukatoka peke yako uko hai. Kwa nini? Uko na Yesu. Watu wa Mungu, sikiliza, ninatamani mtu mmoja akamate imani ya kumwamini Yesu, useme ni Bwana kwenye maisha yako, atawale maisha yako, atembee pamoja na wewe, akae pamoja na wewe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 na ile mlango wa 3, maandiko anasema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, nitakaa pamoja naye, kila kitu pamoja naye. Huyu ni Yesu anasema yuko mlangoni kwako jioni ya leo anabisha, ili mtu mmoja akamate imani ya kwamba namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, namhitaji Yesu peke yake katika chochote, katika jumla kile ninachofanya. Namhitaji Yesu asubuhi, namhitaji Yesu mchana, jioni, usiku. Yesu akae pamoja nami. Yesu anakuja, anakaa pamoja na wewe.